Yes, mtazamaji wa Umela Media, kwa sasa Tanzania, habari ambayo ni kubwa zaidi ni kuhusiana na masuala mazima ya usajili na ripoti ambazo zipo on trending ambazo zimechukua vichwa vya magazeti Tanzania ni kuhusiana na mchezaji Luis Jose Miquissone, raia wa Msumbiji, ambaye amekwisha kuvunja mkataba na klabu ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri na anahusishwa kurejea Tanzania. Miquissone alijiunga na Al Ahly mwaka 2021 na hivi sasa ameonekana kwamba umefika muda anaona avunje mkataba na anahusishwa kurejea Tanzania moja kwa moja kwa sababu tayari viongozi wa Simba, mwekezaji Mohamed Dewji ameonyesha dalili kwamba anamkaribisha Luis Jose Miquissone katika klabu ya Simba. Kwa hiyo kurejea kwa Luis Jose Miquissone itakuwa ni mara ya pili kuja kuendeleza ushindani wa soka nchini Tanzania. Kwa sababu Simba alitumikia kwa misimu kadhaa kabla ya mwaka 2021 alipotimkia Al Ahly, lakini sasa anarejea akiwa ni mchezaji mpya. Kumekuwa na mjadala mzito kwamba Miquissone ameonekana kutokupewa nafasi kwenye klabu yake Al Ahly kwa sababu kipindi Pitso Mosimane ndo akiwa kocha ndio Miquissone alikuwa anaonekana akicheza sana, lakini tokea Mosimane ameondoka amekuja kocha mpya, nafasi ya Luis Jose Miquissone ndani ya Al Ahly imeonekana kutokuwa ya uhakika sana, swala ambalo kwa upande mwingine linakuwa linaibua mjadala kwamba inawezekana Luis Jose Miquissone akaja akaonyesha kile kiwango ambacho alikuwa nacho hapo awali, kiasi cha kuweza kutamaniwa na Waarabu kutoka nchini Misri, ama ni kwamba na yeye inaweza ikawa ndo anakuja ile usajili ambao kuna muda usajili wao unafanyika tu kwa ajili ya kuteka trends, watu waweze kufuatilia jambo fulani. Lakini yote kwa yote ni kwamba tusubiri tuone kama ni kweli Miquissone atawasili Tanzania au ni propaganda za soka, lakini ukweli ni kwamba tayari amekwisha kuvunja mkataba na amewaaga mashabiki wa Al Ahly nchini Misri na kuwashukuru kwa namna ambavyo wamekuwa naye pamoja kwa kipindi chote alichowachezea soka na kuwatakia kila la heri kipindi ambacho yeye atakuwa hayupo na anakwenda kuendelea na maisha mengine ya kisoka barani Afrika na hata nje ya bara la Afrika, kwa sababu hajaweka wazi ni wapi anaelekea. Hizi nyingine zinabaki kuwa ni tetesi tu. Hebu nipe maoni yako. Luis Jose Miquissone akirejea Simba Sports Club, unadhani kuna chochote ataweza kukiongeza ndani ya Simba? Niandikie hapo chini na mimi ujumbe wako nitausoma na mambo yatakwenda vizuri kabisa mtazamaji.